Lola etekeja na uwe mima. Kitabu cha Eli. Atu a Maajabu a Mrungu. Ulongozi. Tamuri jambo. Nummenya Mrungu womwe wa kweli. Goza ni kweri habari sha atu mammenya Mrungu wa kweli. Lola katika kitabu keki cha rangi ya chungwa. Wakati ukietekeja ulole picha yengi ukietekeja sauti yeno. Picha ya kwanza. Ndugu eri. Kitabu cha Mwanzo sura ya 25 mstari wa 21 mpaka mstari wa 34 na sura ya 27 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 29. Katika picha eno namakuonekana ndugu eri na mabembelezana. Womwe akeri ni Esau, akeri ni mkala, wonge ni Yakobo, akeri akiti na ngande, lakini takaenda kumuva tata yake Esau. Yakobo akamwira Esau, ukila cha ngande mbotera ushari wechu wa kwanza. Akeri akila cha ahadi ya urithi katika familia udinywa kwa ushari wa kwanza. Esau takajali oru ya urithi oso, akafikiria Sara akeri anayo, akakubali kuota urithi wake kwa ngande. Maana ya kwetwa Yakobo ni kukenga, na tabia ya Yakobo ikakala ni kukenga angi. Yakobo akamkenga hata ede. Picha yeijeri. Kiroto cha Yakobo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 28 mstari wa 10 mpaka wa 22. Esau akamrejera Yakobo akalacha kumura. Ikamlazimu Yakobo akeri kuduma koo. Lola katika picha Yakobo akeri akirota. Akamona Mrungu mbinguni na malaika makiolomoka duniani. Mrungu akamwira Yakobo, nisakova uwe na ushari wechu endi eno. Atuonde duniani masabarikiwa kupalela uwe. Nisakala na uwe vovote vayo ukeji. Mrungu akamenya Yakobo ni mdanganyifu, lakini akamwenda amwaloji. Kwaogo Mrungu akamova ahadi ijo shonde sha ajabu. Picha ya datu. Yakobo na Labani. Kitabu cha Mwanzo sura ya 29 mstari wa kwanza mpaka sura ya 31 na mstari wa 55. Yakobo akaendelea kukenga angi na angi makamkenga warewe. Yakobo akajikita pata kwa nyarumawe Labani. Akalacha amrashe binti mdodo wa Labani, jetwa rake etwa Raheli. Akaketa pata miaka 7 ili arevi mali ya kurasha, lakini akamkenga akamrasheja mwana wake wa kwanza. Labani akasababisha Yakobo aketi pata kenja miaka 7 ili amrashe Raheli. Yakobo akamkenga Labani, akagua nyama azuri kuduma vene kundi ra Labani. Mrungu akamwira Yakobo, shoka kweneendi ya ago. Picha ya inya. Yakobo nakutana na Mrungu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 32 mstari wa kwanza mpaka wa 32. Yakobo akalacha kushoka msheni, lakini akamsesa Esau. Araonde makenga, lakini akakala katika hofu ya kushokijirwa. Kivundu kemwe akeri akishoka msheni, motu womwe akamdumira. Makakwatana kivundu kiima. Wakati mwadu ukianzika kuduma, ura motu akamuna pengene. Yakobo akamenya motu oyu aduma kwa Mrungu.
Yakobo takaweza kuendelea na ita. Akamwira, sikutia uoki mpaka unibariki. Ura motu akamwira Yakobo, jetwa rechu twetwa kenja Yakobo, bali usetwa Israeli. Israeli maana yake ni motu akwatana na Mrungu. Mrungu akamketa Yakobo, warewe akeri ni mvongu, ndevo akamketa dhaifu, akaweza kumbadilisha. Israeli akashoka kwenye familia yake kwa amani, akakala papa wa taifa bau na mamwabudu Mrungu womwe wa kweli. Nyasu shakwa na tikala kinyume na Mrungu kama tikiamba uvongu, lakini Mrungu atuma motu aweza kutibadilisha. Oso ni Bwana Yesu Kristo. Picha ya 5. Kiroto cha Yusufu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 37 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Yakobo akabadilishwa kwetwa Israeli. Akeri ana 12. Mwana amwenda etwa Yusufu. Yakobo akamova Yusufu kanzu nzuri. Tata shake makakala na weru kwa Yusufu. Kivundu kemwe Yusufu akapata kiroto, nake akashamba kwa tata shake. Eteke jani kiroto kira napata. Onde tikeri mndani tikiova matita angano. Matita enyu makazunguluka tita rakwa, na enyu makazamira rakwa. Tata shake makareja. Kiroto keki maana yake. Maana yake ni kwamba tisamzamira warewe. Makamrejera Yusufu na kumlachera sira ya kumwangamiza. Picha ya 6. Yusufu na tewa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 37 mstari wa 12 mpaka wa 30. Tata shake Yusufu makere makireja makundi ya nyamao mbali nako. Yakobo akamwira Yusufu, enda ukalole tata shechu kama masalama na nyamao. Tata shake vamakimona Yusufu na kusa ko, makapanga kumura. Makamdora kanzu yake na kumdongoja ndeni ya kidima cha umamasi. Womwe woo akaamba, tisapata faida gani kama tikimura? Si afadhali Timoti akale mtumwa. Mara ukadumira msafara wa ota biashara, makamota kwa ipande 20 sha fedha. Baada ya vayo makanyivaka kanzu yake ndakame ya mbori, makanyitora kwa ede. Yakobo akafikiri ya kwamba akurawa ni ya nyama akali, akaomboleza kwa uru mwengi. Picha ya 7. Yusufu na muka mwenye dhambi. Kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa kwanza mpaka wa 20. Aketa biashara na mamota Yusufu kwene endi ya Misri. Akakala mtumwa kwa motu womwe jetwa rake eitwa Potifa. Mrungu akeri ana Yusufu, akafanikisha kwa kila jambo reso aketa. Mara akaketwa kukala mtumishi mbau ndeni ya nyumba ya Potifa. Yusufu akeri ni mvesi mzuri wa umbo. Moka wa Potifa akamtamani Yusufu, akamjeza Yusufu ili amamenake. Yusufu akamenya nikosa akalea. Kwa ogo Yusufu akakira akaduma esa ya nyumba. Lakini ura moka wa Potifa akamkwata Yusufu nguwa, akagua nguwa ya Yusufu, akamtorera mromawe na kumsingizira kwamba Yusufu nalacha kumdungurira. Neso ikasababisha Potifa kumdunguja Yusufu gerezani.
Picha ya 8. Yusufu ndeni ya gereza. Kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa 20 mpaka sura ya 40 mstari wa 23. Mrungu akakala na Yusufu ndeni ya gereza vamwe. Mara Yusufu akaketwa kilongozi ya afungwa ndeni ya gereza, kilongozi atumishi na mpishi wa mfalme onde makadongojwa gerezani vamwe na Yusufu. Kivundu kemwe aya onde makarota kiroto. Yusufu akaira, Mrungu namenya kutafsiri kiroto. Kwa ogo mbirani kiroto chenyu. Mtumishi wa kwanza akamwira Yusufu, katika kiroto chakwa nikeri nina mzabibu ukeri una matambi atatu. Nikagua matunda ya mzabibu nikakamula vene kikombe nikamtorera mfalme akanywa. Yusufu akamwira, maana ya kiroto keki ni yao. Baada ya matuku atatu mfalme asakudora gerezani na kukushokija patani. Nake mpishi akamwira Yusufu kiroto chake. Na tafsiri ya kiroto chake maana yake ni matuku atatu asa urawa. Kogo mtumishi wa kwanza akavungurerwa na ura mpishi akaurawa, kama ogo Mrungu amonya Yusufu. Nake Yusufu wakati ala gerezani muda wa miaka 2. Picha ya 9. Kiroto cha mfalme. Kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa kwanza mpaka wa 43. Baadaye mfalme akapata kiroto, akaona ng'ombe saba manura ngandanganda ya rosi, ng'ombe yangi saba maonda makaidinyeja ndeni ya rosi, makaamira ara ng'ombe saba manura. Nataka revo mutu yoyote wa kutafsiri kiroto cha mfalme. Na ura mtumishi womwe ashokijwa patani akamwira habari sha Yusufu uraovwa gerezani. Ndevo mfalme akamvungurira Yusufu, akaji akamwira mfalme maana ya kiroto chake. Na tafsiri ya kiroto cha mfalme ni keki: uwe mfalme, Mrungu nakonya kira ambacho nukujikita. Kusakala na miaka 7 ya mavuno mengi katika endi ya Misri. Baada ya vayo kusatua miaka 7 ya sarambau. Ndevo mfalme akamenya kwamba ngoro wa Mrungu avamwe na Yusufu. Ndevo mfalme akamketa Yusufu kukala mtawala katika endi yonde ya Misri. Picha ya 10. Yusufu natawala Misri. Kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa 47 mpaka sura ya 42 mstari wa 28. Katika miaka 7 yonde ya mavuno mazuri, Yusufu akahifadhi mavuno onde oluni. Ndevo baada ya vayo era miaka 7 ya sara naidumira Yusufu kuwa utera atungande ija ahifadhi. Na vayo kukadumira sara katika endi ya Kanani. Ndugu shake a Yusufu makaduma Kanani makaji Misri kujidoja ngande. Vayo makivika Misri tamakamenya kwamba mtawala wa Misri ni nduguyo Yusufu, lakini Yusufu akaamenya ndugu shake. Ndevo Yusufu akaashitaki akaamba ni apelelezi, akaova gerezani matuku atatu. Akaaira au, kama kweli imwi muaminifu, endani mkaniretere ndugu yenyu wa mwisho au mdodo. Ndevo akamketa womwe akakala mateka akatiera arangi kojimsheni nangande shoo. Picha ya 11. Yusufu naguitambulisha kwa ndugu shake. Kitabu cha Mwanzo sura ya 43 mstari wa kwanza mpaka sura ya 45 mstari wa 27. Tata shake Yusufu makakala agoa kushoka kenja Misri. Makalazimika koji kwa sababu ngande kwake ngira. Ogo makamgua nduguyo mdodo jetwa rake eitwa Benjamini, makamtora kwa Yusufu. Lakini bado Yusufu takaira kwamba warewe ni wavu, akaava ngande na kudongoja itoshengi sha thamani ndeni ya mizigo yo ya ngande. Ndevo akatuma atumishi yake makaakwate ndugu shake kwa sababu ya kumwiyera. Ndevo ndugu shake makamzamira ili mamonere huruma kama ura arotijwa kwene kiroto chake cha masuke makimzamira kabla ya kovwa kwake. Yusufu takeriendelea kuvida siri yake kenja. Kwa ogo akamkumbatira ndugu yake Benjamini na kudinya medori afuraha. Ndevo akaitambulisha kwa ndugu shake kwamba ni warinye ndugu yenyu mwambota. Ndevo ndugu shake makajimsheni kwa edeyo makamwira Yusufu taagwa ni mima na kenja nde mtawala wa Misri. Picha ye 12. Yakobo na Yusufu makeri Misri. Kitabu cha Mwanzo sura ya 45 mstari wa 28 mpaka sura ya 50 mstari wa 26. Yakobo akeri ni mzee sana, akagua familia yake na mali shake shonde koji kukala Misri. Yakobo akafuerwa sana kumwona mwana wake Yusufu kenja. Ndevo akaeka moko yake oru yana Yusufu na kuwabariki. Kwa ogo makakala ilongozi abao kwa kabila la Israeli. Yakobo akagwa koyo Misri akeri ni mzee sana. Ndevo ndugu shake makasisa sana kwa sababu ya arama pei mamketera. Lakini Yusufu akaira mtie sesa mnipangira mapei, lakini Mrungu akaaloja mapei makakala mazuri ili kuokoa atu wengi. Nyasu uwe umbetekeja kuna motu womwe mrunguni. Ni mbau kuliko Yusufu. Jetwa rake ni Yesu Kristo. Atumene dhambi makamura Yesu, lakini Mrungu akaualoja ura upei kukala mzuri kwa ajili yetu. Yesu afufuka kuduma kwa afu. Mrungu naweza kutisamehe dhambi shetu hata mapei yonde. Tikiaketera angi Mrungu natisamehe. Mrungu naweza kutiokoa kuduma kwenye adhabu ya milele. Ilongozi bii kukeri kuna motu omwe jetwa rake eitwa Musa. Uyu akwadinya atu kuduma utumwani. Musa ni mfano wa kutonya motu ati okoa kuduma mokoni kwa shetani. Etekeja kono ukilola picha katika kitabu keki cha rangi ya chungwa na ulole picha yengi ukietekeja sauti yeno. Picha ye 13. Mwana Musa. Kitabu cha Kuduma sura ya 1 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Musa akeri ni kabila la Israeli. Musa akasharwa Misri miaka 300 baada ya Yusufu kugwa. Mfalme wa Misri akaritesa taifa la Israeli, akarilazimisha kuketa pata kwa mvinya kama atumwa. Mfalme akadinya amri kwa akunga kwamba maurawe anaonde akirome makisharwa. Musa kusharwa nyinya akamvida. Makamdongoja vene kisanduku, makamvida vene kadaka nganda ya rosi. Tata yake Mariamu akarama ngandani akimlola. Binti wa mfalume akasa rosini kusadamba masi. Akachona kisanduku chenye mwana Musa ndeni. Akaamua kumgua na kumlela kama mwana wake.
Musa akakura vene nyumba ya mfalume na akaifunza kuishi maisha ya kabila la Misri. Picha ya 14. Musa na kadaka kakovya. Kitabu cha Kuduma sura ya 2 mstari wa 11 mpaka sura ya 4 mstari wa 17. Mundu omwe Musa akamwona Mmisri na mwala Muisraeli. Vayo akaamua kumsaidia motu wa kabila lake, akamura ura Mmisri. Musa kumenya kwamba imenyekana kwa mfalme akakira. Musa akagudukira katika jangwa ra Sinai na akakala koyo kwa muda wa miaka 40. Ndevo mundu omwe akaona gito cha ajabu, akaona kadaka na kakovya mogi, lakini takakinga. Mrungu akamba na Musa kwa sauti ikiduma vene kadaka kara kakwaka mogi. Akamwira, ningona ukatili uketerwa atu akwa, ningukutuma kwa mfalume wa Misri ili atiyeri atu akwa na uwalongoze kuduma katika endi yake. Picha ya 15. Musa anashoka kwa mfalume. Kitabu cha Kuduma sura ya 3 mpaka sura ya 10 mstari wa 29. Kitabu cha Kuduma sura ya 3 mstari wa 11 mpaka sura ya 10 mstari wa 29. Musa akasesa kushoka Misri, lakini kwa kumwamini Mrungu akashoka. Nake akatuana na tata yake Haruni, makavika kwa mfalme, makamwira, Bwana Mrungu wa Israeli na kwamba ruhusu atu wake madume katika endi ya Misri. Lakini mfalume akaamba, simmenya Mrungu woso na si aruhusu Aisraeli madume. Ndevo Mrungu akamwira Musa, mweri Haruna ague fimbo yake anyeki moja ya mfalume na isa aloka soka. Haruni akakubali na mfalume akaona mvinya sha Mrungu. Hata ogo na Haruna akakubali na mfalume akaona mvinya sha Mrungu. Hata ogo taka aruhusu kuduma. Hata ogo Mrungu akaendelea kudinya maajabu mengi kwa Misri. Akabadilisha masi onde makakala ndakame, makakosa masi ya kunywa, na akareta majula, indi, ingi, nzige na madhara mengi kwa Misri. Anyama yengi makagwa na atu wengi makakala aruari, lakini takaruhusu Waisraeli madume. Picha ya 16. Mwana wa ng'undu wa sadaka. Kitabu cha Kuduma sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 36. Mrungu akaamba na Musa kenja, kila familia ya Israeli isagua mwana ng'undu na kumdesa na kugua ndakame yake na kuvaka katika izingiti sha mivingo yoo. Nami nisapala katika endi yonde ya Misri. Nisaura kila msharwa wa kwanza. Vayo nikiona ndakame vene vizingiti shenyu sha mivingo yenu siora yoyote. Mrungu akaketa kama ogo amba. Ogo asharwa onde a kwanza makagwa. Takori msharwa wa kwanza wa Israeli wowote agwa. Ndevo mfalume akatuma ujumbe kwa Musa. Akamwira, udume uwe na atu wechu onde katika endi ya Misri, na endani mkamwabudu Mrungu wenyu. Picha ya 17. Kupala vene bahari. Kitabu cha Kuduma sura ya 13 mstari wa 17 mpaka sura ya 14 mstari wa 31.
Musa akalongoza atu kuka kwene endi ya Misri. Mrungu akalongoza atu aso kwa nguzo ya rumbe na mogi. Amisri makarejera sana kwa kukakoo kwa sababu ya kuwakosa atumwao. Mfalme wa jeshi rake ronde makaatua ili kuashokija tena kenja. Ana Israeli makavika vene bahari mbau makashindwa kuvuka. Amisri makere matina yo makalacha kuashokija Amisri ta makaweza kuashokija. Ana Israeli makavika vene bahari mbau makashindwa kuvuka. Musa akaira, mtie sesa bali msaona koko kwa Mrungu. Mrungu akavungurira sira makapala katikati ya bahari ikakala midanga miomu. Amisri makajeza kuatua ana Israeli, lakini masi makajeka onde. Amisri makazamishwa onde na kugwa, lakini ana Israeli tamagwa. Picha ye 18. Ngande na masi parani. Kitabu cha Kuduma sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka sura ya 17 mstari wa 7. Musa akalongoza ana a Israeli parani. Makerivo parani makakosa ngande. Mrungu akaretera kila siku keri makadondola ngande ivwanana na mkate. Wareo manyeta maana. Wakati wa kiworo makareterwa makundi ya nyoni meitwa mbarai makachinja maeye. Makeri makosa masi. Mrungu akamwira Musa, ala fimbo yechu vene mwalawe waewe masi masaduma atumenywe. Kwa miaka 40 Mrungu akatunza ana Israeli katika para. Picha ye 19. Musa vene rukoka rwa Mrungu. Kitabu cha Kuduma sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka sura ya 20 na mstari wa 21 na sura ya 24 mstari wa 12 mpaka mstari wa 18 na sura ya 34 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Ana a Israeli makavika vene rukoka rwa Sinai. Mrungu akaolomoka kuduma vene rukoka kwa ngurumo na radi na marumbe ya mogi. Akaamba maneno haya kwa Musa, inyeni warinye Mrungu wenyu, mtie muabudu mrungu wongi, mtie kita sanamu mkashisujudia wala kushiabudu, mtie rieta jetwa rake bure. Kumbukendi mundu wa saba ni mundu takatifu, mheshimu ago na nyokwe. Utie kura, utie zini, utie kweya, utie mwira mutu yoyote uvungu, utie tamani gito cha jirani yechu. Baada ya vayo Mrungu akashiandika sheria ijo shonde vene kibao cha mawe, na Musa akaolomoka nasho kuduma rukukani akaaretera ana Israeli. Picha ya 20. Soka oru ya msalaba wa moti. Kitabu cha Hesabu sura ya 21 mstari wa 4 mpaka wa 9 na Kumbukumbu la Torati sura ya 18 na mstari wa 18. Ana a Israeli makamlalamikira Mrungu kwa ngande eso makeri makivawa kuya. Mrungu makaazibu kwa kuwatumira soka ya sumu makiromwa. Atu wengi makagwa kwa kuromwa ni soka aso. Atu makamrerera Musa kuvoya msaada. Na Musa akavoyera kwa Mrungu. Mrungu akamwira Musa, tengeneza soka na umweki vene moti wa msalaba, na kila oso akiromwa ni soka aso akiulola msalaba oso wene soka asavora. Ndevo Musa akaketa soka wa shaba na arama ulola makavora. Musa akeri ni nabii mbau katika Israeli, wala atadumira wongi kushinda warewe. Musa kwa miaka 40 akwalongoza ana a Israeli parani. Kabla ya kugwa kwake, Mrungu akaamba nake akamwira nisareta nabii wongi katika Israeli kama uwe. Asaira ana a Israeli kira akimwira. Picha ya 21. Yesu nakwalisha atu. Kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 58. Kwa miaka miengi ana a Israeli makagozera nabii wongi kama Musa. Baadaye ndevo akasharwa Yesu Kristo venendi ya Israeli. Akafundisha atu habari sha Mrungu kama ogwaketa Musa. Atu wengi makamtua parani, makajimwetekeja, makauwa sara, lakini tamari ngande. Vakere vana mvesi womwe anaipande idano sha mkate na nguluma iri. Bwana Yesu akaagua mkate na nguluma akamshukuru Mrungu, ndevo akaava zaidi ya atu 5,000 kwa mikate na nguluma oso. Atu makamba hakika oyu ni nabii. Yesu akaira, inye ni mkate wa wima. Oso akesa kwakwa takala na sara kenja. Oso akiniamini takala na roni kenja. Picha ya 22. Yesu na kwamba na Musa. Kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa 28 mpaka wa 36. Musa na Eliya makeri ni manabii matomwa ni Mrungu, makaishi miaka miengi sana kabla ya Yesu kosa duniani. Hata ogo mondu omwe makadumira vamwe na Yesu vararukukani. Onde atatu makaonekana asaru sana kushinda usaru wa radi. Yesu akaamenya avaguve na kugwa. Ogo akazungumza na Musa na Eliya habari sha kugwa kwake. Anafunzi atatu a Yesu makaona makauwa makiamba vayo rikadumira rumbe rikaajika onde. Sauti ya Mrungu ikauweka kuduma rumbeni ikiamba, osoni mwanokwa mwetekejeni warewe. Baada ya sauti yeso kuka makamona Yesu awengwa. Picha ya 23. Yesu akogwa kwa ajili yetu. Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 14 mpaka mstari wa 16. Ana a Israeli makamlea Yesu na kumura. Askari yoo makamwalela misumari vene msalaba wa mbao. Makerivo angi eri makisulubishwa nake, lakini Yesu taka una sheria ya Mrungu, lakini inye na uwe tiguna sheria ya Mrungu na tistahili adhabu ya Mrungu ya egwa milele. Lakini Mrungu nakwaenda atuonde takwenda ije tegwe milele kwa ogo akamdinyeja mwana wake kugua adhabu yetu. Wakati wa Musa ndakame ya sadaka ya ng'undu na ikuokoa ana Israeli kuduma vene adhabu ya dhambi. Yesu Kristo mwana ng'undu wa Mrungu akogwa akakala dhabihu kwa dhambi shetu. Ndakame yake ikakala marevo kwa dhambi shetu. Yoyote akimvokera Bwana Yesu asaokoka. Kama Musa ogo amukila soka wa shaba, mwana wa Mrungu Yesu Kristo ni lazima aokelwi oru.
Ili kwamba yeyote oso akimwamini asapata uima wa milele. Picha ya 24. Yesu ambinguni. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 11. Bwana Yesu vayo akegwa, mweri wake ukeyekwa kaburini, lakini baada ya matuku atatu akaduma akakala mima kenja. Atu wengi akadumira akaamba nao. Baada ya matuku 40 makamona Yesu akipaa kuji mrunguni kama ogo ukona katika picha eno. Bwana Yesu ni mima hata mondi. Musa akeri ni kilongozi mbau na nabii wa Mrungu, lakini Yesu warewe ni mwana wa Mrungu. Warewe ni mbau sana kuliko Musa. Musa akwalongoza ana Israeli kupala vene bahari makaokoka, lakini Yesu akosa kuokoa atu onde yaso mamwamini na kumtua. Mondu omwe Yesu asashoka kama ogo aji mrunguni. Je, nyasu shakwa azuri mteyari kujina Yesu? Naweza shoka mondi. Mwamini Yesu Kristo na uwe usaokolewa.